Rais ameuza bandari. Nataka kuambia hakuna ardhi iliyouzwa hata tone. Nyankumbu oye! Hakuna ardhi iliyouzwa hata tone. Wala katika mkataba huo hakuna kipengele kinachohusu ardhi. Katika mkataba huo huyu atapewa majukumu ya kuendeleza bandari. Hakuna sehemu kinazungumzia habari ya kuuza ardhi. Na muda wa kuwekeza kwenye bandari utatajwa kwenye kazi atakayopewa wakati wa kusaini mkataba. Sasa hivi tunavyozungumza hajapewa bado, hajasaini mkataba wowote, hakuna muda uliotajwa kwa sababu hatuna mkataba wa kazi, bado tuna mazungumzo kuhusu usalama. Sasa hivi bandari ya Dar es Salaam ni kituo, ni mkoa wa kipolisi. Bandari ya Dar es Salaam kuna kikosi cha kujitegemea cha jeshi. Bandari ya Dar es Salaam ni mkoa wa usalama wa taifa. Bandari ya Dar es Salaam kuna wizara zote. Kazi ya usalama itabaki kuwa ya serikali. Kazi anayopewa mwekezaji ni handling ya container, kupakua na kupakia container. Na kazi anayopewa mwekezaji ni kutafuta mizigo kutoka kwenye nchi ambazo hazina bandari, kufanya bandari ya Dar es Salaam ipitishe makontena mengi. Kwa hiyo hakuna hoja yoyote inayohusiana na kuuzwa kwa bandari, hakuna hoja inayohusiana na usalama. Kazi ya usalama ni kazi ya serikali. Wanasema ukusanyaji wa mapato, mapato yatakusanywa na TRA kama alivyokuwa anafanya kutoka TICS. TICS alikuwepo pale kwa miaka 22, kodi yote inayosema ya trilioni 7 alikuwa anakusanya ni serikali. Huyu kazi yake ni kuhandle container, makubaliano yatalipwaje yatazungumzwa kwenye mkataba. Ziko hoja zinazungumzwa kwamba tumesaini mkataba ambao hauvunjiki. Ni uongo. Mkataba umesema iwapo hatutaridhika na utendaji wa mkataba wa kibiashara utakaoingia, mkataba huo utavunjwa. Mkataba hauna ukomo, ni uongo. Mikataba yote itakayosainiwa ya kibiashara, maisha yake ni biashara husika iliyotajwa. Sasa huwezi kutafuta rafiki leo alafu mkakubaliana naye mwisho wa urafiki wenu. Kama mmekubaliana kuwa marafiki, hamwezi kukubaliana leo leo, urafiki huu utakufa kesho. Na nataka kuambia wananchi wa Nyankumbu, wala sio mara ya kwanza Tanzania ina makubaliano ya ushirikiano wa kijamii na kiuchumi na Japani, tunaita JICA. Wapo humu wanajenga majengo, wanachimba visima, tunawapelekea mazao. Tuna ushirikiano wa kijamii na kiuchumi na China. China wamejenga reli ya Tazara, wao ni kutokana na mashirikiano ya aina hiyo. Tuna ukubaliano wa mashirikiano ya kijamii na kiuchumi na Marekani, mpaka tukasaini mkataba wa AGOA wa kupeleka mazao ya kibiashara, wa kupeleka mazao kuuza Marekani. Tuna mashirikiano ya hivyo na nchi za SADC. Ndiyo maana kuna baadhi ya bidhaa zinazozalishwa kwenye nchi hizo hazina kodi, na wewe ukiingiza hauna kodi, ni kwa sababu ya mashirikiano hayo. Ndiyo maana gari ya Tanzania inaweza kutoka hapa ikaenda kwenye hizo nchi zingine kwa namba plate ya Tanzania na isilipe, ni kwa mashirikiano hayo. Kwa hiyo mashirikiano ya kijamii na kiuchumi ya kikanda na kimataifa yamekuwepo kwa miaka na miaka, hayajaanza leo. Lakini ubinafsishaji wa mashirika ya umma umekuwepo leo kwa miaka 25. Mwekezaji kama anayekuja bandarini, yupo airport ya Dar es Salaam, amekuwepo airport ya Dar es Salaam, amehandle mizigo, anapakia na kuhandle mizigo kwa zaidi ya miaka 20. Lakini ubinafsishaji kama huu umefanyika kwenye viwanda vyote vya simenti, viwanda vya bia, viwanda vya sigara, mabenki, yote yalikuwa mali ya umma, waliwekwa wawekezaji wa kawaida. Sasa huko kote hatukuzungumza, shida imekuja Mwarabu. Nyankumbu oye! Liko swala linazungumzwa kwamba hata pale ambapo Tukivunja mahusiano na Dubai, mkataba huu hauwezi kuvunjika. Ndio mkataba hautaingiwa wa kibiashara. Mkataba utakaoingiwa utakuwa ni mkataba utakaotekelezwa Tanzania, na kampuni ya kutekeleza mkataba itaundwa kwa sheria za Tanzania. Yaani kilichosainiwa ni mahusiano. Mkataba wa kibiashara ni kampuni ya Tanzania. Leo tuna kampuni ya simenti ya Dangote, mwenye kampuni ile ni Mnigeria. Hivi tukiingia mgogoro na Nigeria tunafukuza Dangote? Leo kampuni ya TBL ni ya South Africa, South African Breweries. Tukiingia mgogoro na South Africa tunafunga TBL. Leo viwanda vyote vya simenti vinunuliwa na wawekezaji wa nje. Tukiingia mgogoro na Kenya na Uganda tunafunga. Tunachokwenda kufanya sasa, mikataba ya kibiashara itakuwa baina ya bandari ya Dar es Salaam na kampuni itakayoitwa kama ni Dubai World Tanzania Limited, ambayo hata kama tukikosana na Dubai haiwezi kuondoka Tanzania, itabaki Tanzania. Mkataba kama huo tumeufanya na Uganda kwenye bomba la mafuta. Tanzania na Uganda wamesaini mkataba, kule anachimbwa mafuta, Tanzania anasafirishwa. Tumesaini mkataba kama huu huu, intergovernmental agreement, ambao umeturuhusu kuunda shirika, kampuni ambayo hii kampuni ina hisa za serikali ya Uganda na Tanzania, iliyosajiliwa Tanzania na iliyosajiliwa Uganda. Kwa hiyo sisi tukiingia kwenye mgogoro na Uganda, kampuni hii itaendelea kuwepo kwa sababu maslahi yake yamejadiliwa kibiashara. Nyankumboe. Hoja nyingine wanaozungumza, kwa nini tukitofautiana twende tukafanye kesi South Africa? Iko very simple. Tumesema mahusiano ni ya Tanzania na Dubai, serikali na kampuni inayoingia mkataba na DP inatumwa na serikali. Sasa hizi nchi mbili zote zilitawaliwa na Mwingereza, ziko chini ya kitu kinaitwa Commonwealth, lakini zote zinatumia sheria zinaitwa common law. Mkitofautiana kwenye mashirika makubwa, mikataba ya kimataifa ambayo inaundwa kwa mujibu wa sheria ya kimataifa inaitwa Vienna Convention Article 69, mnakwenda kwenye neutral ground. Neutral ground ni sehemu huru ambapo mtu yeyote kati yenu nyinyi hawezi kutoa amri kwamba funga hao, kamata hao, shinda hao. Si kama mnanielewa? Mnapofunga mkataba wa nchi mbili kushirikiana kwenye jambo lolote la kibiashara, mnapokwenda kufunga mkataba wa kibiashara mnaweka kipengele, iwapo mtatofautiana ni mahakama ipi mtaitumia. Sisi na GGM hawa Geita Gold walioko hapa zamani kuwa Anglo Gold, tumeweka kipengele iwapo kutatokea frustrations za business, za biashara, tutakwenda kusikilizwa wapi? Tumeweka kwenye hicho kipengele. Ndivyo ilivyo kwa hawa, ndivyo ilivyo kwa TBL, ndivyo ilivyo kwa NBC, ndivyo ilivyo kwa mashirika yote. Kwa nini? Kwa sababu tunatumia sheria ya kimataifa ya mikataba. Sasa huwezi ukatumia sheria yako wewe ya Kitanzania kumhukumu Marekani. Mnakwenda kwenye neutral ground kwa kutumia sheria zinazofanana. Na bahati nzuri South Africa itawaliwa na Mwingereza, Dubai itawaliwa na Mwingereza, Tanzania itawaliwa na Mwingereza. Kwa hiyo jaji wa Tanzania anaweza kufanya kazi katika nchi zote za Jumuiya ya Madola, anaweza kuhukumu sheria zote za Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo hilo jambo liko obvious na liko kwa mujibu wa sheria za mikataba ya kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilichokuja kuwaambia, jambo hili ni jema, jambo hili limewaamsha waliolala, kwa sababu mafanikio yake ni lungu kubwa litakalosababisha Tanzania itoke kwenye umaskini. Na kwa bahati mbaya sana wenzetu huwa wanatumika. Nyinyi mnajua, mnafahamu vizuri, wenzetu huwa wanatumika. Tayari Tunazo taarifa za kutosha, wanatumika kupitia nchi fulani kwa ajili ya kumchanganya mwekezaji aone Tanzania hakuna amani, aondoke ili mwekezaji aende huko. Mlimsikia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais akasema, nyinyi wenye mawazo mazuri njoni mtushauri. Alipowaambia njoni, wakaanza kumtukana, wanamtukana, tunataka ufute huo mkataba tuanze upya. Hatuanzi upya, tunasonga mbele. Nyankumbu oye! Kwa hiyo nachotaka kukisema hapa, na nimekuja kwa heshima kubwa kuwaambia, kuna mtu mmoja aliniuliza asubuhi kwenye kahawa, kwani sisi watu wa Geita jambo la bandari linatuhusu nini? Nimesema jitazame hapo ulipovaa, kila ulichonacho kinapita bandarini, kila ulichonacho kinapita bandarini. Kwa hiyo gharama kubwa ya bandari ndiyo gharama ya maisha yako ya kila siku. Kama bandari ya bandari ikishuka, ndiyo urahisi wa maisha yako ya kila siku. Ufanisi mdogo wa bandari ndiyo gharama ya maisha yako ya kila siku, kwa sababu itabidi wewe bima ya afya utoe pesa nyingi badala ya serikali kuchangia pesa nyingi. Ndugu zangu, nataka kumalizia. Inawezekana wapo ambao pamoja na maelezo yote hawajaelewa. Niko tayari kupokea maswali. Lakini kama kuna mtu ambaye nyinyi anapita huko anawaambia anajua jambo hili kuliko mimi, niko tayari kufanya naye mdahalo, aniambie anachokijua yeye na anachokijua mimi. Nimeusoma mkataba wa Kiingereza na wa Kiswahili, ninao na ninaujua vizuri. Ni mkataba bora, wala hauna matatizo yoyote yale. Turuhusu serikali iendelee na utekelezaji, tuweze kujitegemea kwa kodi. Nyankumbu oye! Mwenyekiti, tunakushukuru sana.